Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni mood gani nchini Tanzania. Police force imeweza kuhakiwa ya Tanzania, na watu ambao waliweza kuhack wanatresiwa sana na polisi ambao ni wa pale Tanzania, wakisema ilikuwa ni kitu ya kumchafua rais na kusema eti Rais Samia Suluhu ina mtarget, wanasema ako mgonjwa mara amefariki na nini na nini pale kwenye X Twitter, mahali ambapo after wale watu walihack ile account. Watu wengi wamekuwa wanasema eti Gen Zs wa Kenya ndio waliweza kuhack ile account ya police force ya Tanzania na wakapost zile memes ambazo ama vituko fulani zinasema Rais Samia Suluhu ameweza kufariki, na polisi wa Tanzania wameweza kushikwa na butua sana sana, manake pia wamekuwa wakiangalia ile issue ya Tundu Lissu nini vitu zinaendelea. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema no reform no election pale, unapata kuna mambo mingi inaendelea sana, na watu wengi wamekuwa wakisema this round, ama hata Tundu Lissu mwenyewe amekuwa akisema this round hakuna uchaguzi utaendelea pale Tanzania, manake Rais Samia Suluhu amekuwa akiwadhulumu sana pale nchini. So polisi wa Tanzania wanang'ang'ana sana waweze kujua ni kina nani hao ambao wamefanya lile tendo la kuhack na kupost rais wa Tanzania kama amefariki kwenye ile X account. Watu wamekuwa wakitoa rumors wakisema hao ni Gen Zs ambao wanatokea Kenya, manake hivi majuzi tumeona Martha Karua alikuwa deported hapa nchini Kenya, na Mwangi pia hajapatikana hadi wa sasa. Inasemekana mara amekuwa pale Tanzania, ameshikwa pale, ako detained pale Tanzania. So vitu mingi zinasema Gen Zs wa Kenya ni wao wamevamia ile police force na kuihack na kuanza kupost, although watu wengi haijaweza kujulikana ni nini. Ndio maana polisi wa Tanzania wamesema wataweza kuchunguza ndio waweze kujua watu ambao walihusika kwa kupost ile vitu ni kina nani. Sasa hivi hizi ndio vituko za kwanza zimekuwa pale Tanzania, na watu wa Tanzania wamekuwa wakiamka sana wakisema kuna vitu ambazo haziendi sawa, so wanasema waamke waweze kutetea nchi yao. Wengine wakisema Mama Rais Samia Suluhu amekuwa akimuogopa sana Tundu Lissu, ndio maana hawataki upinzani pale Tanzania. Na pia watu hapa nchini Kenya hawajaweza kufurahishwa na ile tendo ya kudeport watu, most wa Kenya kudipotiwa na wengine kushikwa. Huku Babu Owino aliwahi taka kuingia pale Tanzania na akaweza kufukuzwa, na ameweza kuwrite pale kwenye Twitter na Facebook akisema Rais Samia Suluhu asiwahi weza kukuja hapa nchini Kenya, asiwahi kuja Kenya kwa kutembea ama kufanya kitu yoyote, manake watu wamekuwa na hasira sana wakimuelekeza Rais Samia Suluhu wakisema anatelekeza Watanzania pale nchini. So vitu zimekuwa ni moto na kila siku kunatokea vitu ambazo ni mingi zenye zinatokea kila kona kona. Na pia tusisahau mbali na nchini Kenya kukuwa kuna utekaji nyara pale Tanzania. Watu wamekuwa wakisema Tanzania ukikosoa government ama ukimkosoa Rais Samia Suluhu, watu wanasema ni rais anataka kusifiwa sana, anafaa kupewa sifa, lakini ukijaribu kimkosoa unapata pia kuko na abduction ambazo huwa zinaendelea pale. Kuna watu tumewaona kwenye mitandao walikuwa wamepotea, kina John Heche, but wameweza kurudi wakiwa wazima. So vitu ni mingi sana sana ambazo zina happen pale nchini Tanzania, but tuna pray sana nchi ya Tanzania kuwe na amani na kukuwe na fair election ambazo ni election ambazo zinakuja hivi karibuni, mwezi wa Oktoba hapo.
Na tushukuru pia watu wa Kenya, pia wale ambao walikuwa wameenda pale waweze kurudi sawa. Hebu type kwenye comment section tuambie, government ya Tanzania iliweza kuhakiwa hiyo police force na Gen Zs wa Kenya, ama ni kipindi fulani wa Tanzania wana create ya kusaka sympathy na kuwekelea wa Kenya kwamba ni wao wana hack zile mitambo zao? Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.